Ongezeko la magonjwa yanayohusiana na mtindo wa maisha katika eneo la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, hali inayotia wasiwasi kwa jamii na wahudumu wa afya. Tahadhari hiyo ilitolewa wakati wa kambi ya matibabu ya bure iliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Mama Ngina kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali za afya. Wataalamu walifichua kuwa wakazi wengi wanahangaika na maradhi sugu kama ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu kutokana na gharama kubwa za huduma za afya nchini. Daktari Ruth Mbugua aliwahimiza wananchi kubadili mitindo yao ya maisha kwa kula lishe bora na kufanya mazoezi.
In this community, we have the non-communicable diseases being a big challenge. These include diseases like diabetes mellitus, we have hypertension, also cancer is really on the rise, and I want to highlight on this one because we have seen a lot of people from this community affected by, specifically for men, we have prostate cancer, which is actually a big problem. And for women, we have the breast cancer, and also we have cervical cancer. So it is good to go for checkups in hospital because these checkups have saved a lot of lives. Sometimes you are just walking and you don't know that your blood pressure is high. It is only at the point of coming to the facility that you get to know that you have this problem.
The human papilloma vaccine, which you're actually offering from 9 years to 45 years. It's quite unfortunate that at the moment the society doesn't know that, most people don't know that we can still offer this vaccine even to sexually active women. Even women past 20 years can get this vaccine, and it offers a lot of benefits in terms of prevention of cervical cancer.